Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji. Karibu tena niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, please continue to subscribe. Mahakama ya Upeo, nikimaanisha Supreme Court, imeweza kutoa maamuzi ambayo yameweza kuwashtua Wakenya wote mnamo siku ya Jumanne tarehe 20 Agasti mwaka 2024. Je, Supreme Court ipo hapa nchini kuweza kuwatesa Wakenya ama ipo hapa nchini kuweza kutetea haki za kibinadamu pamoja na kuweza kuleta usawa kati ya serikali pamoja na wananchi? Of course tunaelewa kwamba wananchi wanategemea Supreme Court na serikali inategemea Supreme Court vile vile, but Supreme Court iko pale ili kuweza kuleta uwazi na kuweza kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa. Ninajaribu kuzungumza lipi, wapenzi watazamaji? Mnamo Julai mwaka 2024 mahakama ya rufaa, nikimaanisha Court of Appeal, iliweza kutupilia mbali mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24. Mahakama iliweza kusema kwamba mswada ule wa kwanza wa serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto haukuweza kufuata principles of the Constitution. And what are those principles of the Constitution? One of them is public participation, transparency. Those are the principles of the Constitution. Now, mahakama iliweza kusema kwamba mswada wa bajeti wa 2023-2024 haukuweza kufuata katiba. Haukuweza kufuata katiba kivipi, wapenzi watazamaji? Okiya Omtatah tangia 2023, kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto ilipoweza kuleta mswada wa bajeti, aliweza kuelekea mahakamani kuweza kupingana na ushuru mpya ambao ulikuwa umeletwa na serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Okiya Omtatah aliweza kusema kwamba ushuru ule utawatesa wananchi, ushuru ule utawaumiza wananchi. Na nisikiliza wapenzi watazamaji. Vile vile on top of that, Okiya Omtatah akaweza kufikisha kesi nyingine mahakamani baada ya mswada wa bajeti wa 2023-2024 kupita, huku Okiya Omtatah akipingana sasa na ule mswada wa bajeti mzima akisema kwamba haukuweza kufuata vigezo vya katiba. Vigezo ambavyo nimeweza kukuambia ni public participation, yani hawakuweza kuwashirikisha wananchi wawaulize, je, mnataka tuweze kuongeza ushuru? Mnataka tuweze kuleta ushuru mpya? Now, mapema mwaka huu 2024, mapema High Court, mahakama ya juu, ikaamuru kwamba the 2023-2024 finance bill was unconstitutional. Kwa hivyo Wakenya hawakukuwa wanapaswa kuweza kuondolewa ushuru. Serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa Attorney General wakaweza kuappeal kesi, yani wakaweza kukata rufaa katika mahakama ya rufaa ya Court of Appeal. Katika mahakama ya rufaa, majaji wa mahakama ya rufaa wakaweza kuangalia vizuri kabisa ile kesi, wakagundua serikali iliweza kukosea kwa kuweza kutowashirikisha wananchi kipindi ambapo walikuwa wanaleta ushuru mpya. Kwa hivyo Court of Appeal ikaweza kutangaza kwamba the 2023-2024 finance bill was unconstitutional. And this was going to affect President William Ruto's administration. How, ladies and gentlemen? Sote tunajua kwamba Mswada wa bajeti wa 2024-2025 uliweza kukanwa na wananchi, ukatupiliwa mbali, japo kuna fununu John Mbadi anataka kuuleta kupitia mlango wa nyuma. Kipindi ambapo ule mswada uliweza kukanwa ukatupiliwa mbali, ikabidi serikali kurudi mwaka mmoja nyuma ili kuweza kutumia mswada wa 2023-2024 mpaka 2025-2026 waweze kuleta mswada mpya. But now mahakama nayo iliweza kupata mswada wa bajeti wa 2023-2024 was unconstitutional, kitu ambacho kiliweza kulazimu serikali ya Bwana Ruto kuangalia kwa jicho lingine, waanze kutumia mswada wa bajeti wa 2022-2023 wake Uhuru Kenyatta. Lakini kitu hicho kingeweza kunyima serikali ya Bwana Ruto ushuru mwingi kama vile the value added tax on oil, VAT ya mafuta, pamoja na ushuru mwingine kama vile affordable housing, because Wakenya wangetozwa ushuru kinyume na katiba, wangetozwa ushuru bila ya finance bill ambayo ina support hizo taxes mpya. Now serikali ikakimbia kwenye mahakama ya Supreme Court kuweza kuchallenge uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court pamoja na Court of Appeal. Serikali ikaweza kuomba Martha Koome kwamba atupilie mbali maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na High Court pamoja na Court of Appeal ambayo yaliweza kutangaza mswada wa bajeti wa 2023-2024 unconstitutional. You know what? Today, Martha Koome and the Supreme Court has granted the government a stay order. Hiyo inamaanisha nini? Martha Koome wameweza kutupilia mbali uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na High Court na Court of Appeal kutangaza mswada wa bajeti wa 2023-2024 kuwa ulikuwa kinyume na katiba. So kumaanisha Martha Koome ameweza kumpea William Ruto hatua ya kuweza kuwatoza Wakenya ushuru licha kwamba High Court na Court of Appeal waliweza kupata mswada wa bajeti wa 2023-2024 unconstitutional. Jinsi ambavyo unasikia ni kwamba the Supreme Court has intervened to halt the Court of Appeal's ruling that declared the Finance Act 2023 unconstitutional. On Tuesday, August 20th, the Apex Court issued a stay order temporarily overturning the lower court's decision that had nullified the Finance Act in its entirety. These decisions move by the Supreme Court grants the government and a crucial reprieve, allowing it to continue enforcing the Finance Act 2023 while the legal battle processes. The Court of Appeal's previous judgment handed duly down in July had deemed the Finance Bill Act 2023-2024 fundamentally flawed and therefore void initial and consequently unconstitutional. High Court, Court of Appeal waliweza kupata mswada wa bajeti wa 2023-2024 ulikuwa kinyume na sheria, kinyume na katiba, because serikali haikuweza kufanya what we call public participation. But now Martha Koome ameweza kukataa yale maamuzi ya High Court pamoja na Court of Appeal kwa kuweza kusema kwamba Wakenya wengi waliweza kupingana na uamuzi ambao uliweza kutolewa na High Court pamoja na Supreme Court. Unasikia jinsi ambavyo Martha Koome anasema, this ruling sparked widespread uncertainty among employers and taxpayers who have been grappling with confusion over applicable tax bans and financial regulation. The Supreme Court's stay order specifically targets Order number 6 from the Court of Apex or Court of Appeal, which had provided Kenyans a temporary relief from the continuous Finance Act.
This order effectively halted the implementation of the act, leaving void in the tax landscape. In its latest ruling, the Supreme Court highlighted that public interest heavily favored the preservation of the status quo pending the final determination. So Martha Koome anasema kwamba aliweza kufuata matamanio ya wengi, matamanio ya Wakenya wengi kwamba waweze kurejesha mswada wa 2023-2024, Wakenya tuendelee kunyolewa. Uko sure kweli Wakenya wengi walikuwa wanataka mswada wa 2023-2024 uweze kurejeshwa, ama walikuwa wanataka uweze kutupiliwa mbali, warejeshewe pesa ambazo wamekuwa wakitozwa za housing levy pamoja na 16% value added tax? Alafu Martha Koome anasema kwamba Wakenya wengi waliweza kutaka mswada huo wa bajeti wa 2023-2024 uweze kurejeshwa. Sincerely speaking, Wakenya wangetaka hivyo kweli? Mimi naona katika taifa letu la Kenya High Court ndio inatuuza kabisa, yani Supreme Court ndio inatuuza kabisa. Unapata kwamba High Court na Court of Appeal wanafanya maamuzi mazuri kabisa, but Martha Koome na kikosi chake Justin Lenaola, tuko na Smokin Wanjala, tuko na Philomena Mwilu na wengine huwa wanatuangusha kabisa katika taifa letu la Kenya. What is your take, ladies and gentlemen? Wewe umeweza kufurahia maamuzi ambayo yametolewa na kikosi cha Martha Koome? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.